Baada ya ushindi wa jana wa Hassan Mwakinyo kumpiga Mnamibia, basi unaambiwa ameupagawisha mashabiki jijini Dar es Salaam, wamuonya Twaha Kiduku. Ushindi wa technical knockout TKO uliwaongezea mzuka mashabiki wa bondia Hassan Mwakinyo usiku wa kuamkia leo, huku wakimuonya Twaha Kiduku kwamba aache kumwaza Mwakinyo kwani si level yake kwa sasa. Mwakinyo ametetea ubingwa wa Afrika ABU kwa kumchapa Julius Indongo wa Namibia kwa TKO raundi ya 4 ya pambano lililokuwa la raundi 12 la uzani wa Super Welter lililopigwa jijini Dar es Salaam. Dakika ya kwanza ya raundi ya 4, Indongo alichapwa konde lililompata sawia kwenye shavu la kulia na kumtikisa, akaenda chini kana kwamba ameteleza na kunyanyuka haraka kisha kurudi kwenye kona yake ya bluu, wakati refali akimhesabia na yeye kucheka huku akimtazamia usoni. Wakati akihesabiwa, baadhi ya mashabiki ukumbini walipinga na kudai halikuwa shambulio la refali kumhesabia bondia huyo aliyekuwa akishangiliwa na mashabiki wachache kutoka ubalozi wa Namibia nchini. Sekunde chache baadaye pambano liliendelea na Indongo kushambuliwa akiwa amebananishwa kwenye kona bila kujibu mashambulizi, hali iliyopelekea mashabiki wengi ukumbini kusimama na kumshangilia kwa nguvu Hassan Mwakinyo kabla ya refali kumwokoa. Indongo aliegemea kamba za ulingo na kuwageukia mashabiki huku akitabasamu kabla ya Mwakinyo kumfuata na kumkumbatia kwa ishara ya fair play. Dakika chache kabla ya kuvikwa kwa mara nyingine taji la ubingwa wa Afrika ABU na mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima. Raundi ya kwanza hadi ya tatu mabondia hao walishambuliana kwa kupokezana, huku Indongo akiwa wa kwanza kurusha ngumi na Mwakinyo alisubiri hadi dakika ya pili ya raundi ya kwanza kurusha ngumi kwa mpinzani wake mara baada ya refali kuanzisha pambano hilo majira ya saa 5 na dakika 59 usiku. Indongo ndiye alikuwa wa kwanza kurusha ngumi ya kulia iliyotua tumboni kwa Hassan Mwakinyo ambaye kwa dakika moja aliweka gadi usoni na kujibu mashambulizi kwa kushtukiza, huku konde lake la kushoto likitua kwenye shavu la kulia la Indongo na kumfanya pepesuke, lakini alitulia na kujibu mashambulizi kwa kurusha konde lililomrudisha nyuma Mwakinyo. Dakika ya tatu ya raundi hiyo konde la Mwakinyo lilitua kwenye shavu la kulia la Indongo na kumfanya pepesuke. Kama awali alipotulia, alimbananisha Mwakinyo kwenye kona na kumpiga ngumi kadhaa za tumbo, bondia huyo akiwa ameweka gadi usoni kabla ya kengele ya kulia. Raundi ya pili Mwakinyo alirudi vizuri na kumtandika ngumi kadhaa mpinzani wake ambaye alikwenda chini, lakini akawahi kukunja goti na refari hakumhesabia, huku raundi hii Mwakinyo akishambulia kwa kushtukiza na wakati huo huo akiimarisha gadi, mtindo alioingia nao hadi raundi ya tatu, na aliporejea raundi ya nne alimaliza pambano kwa TKO. Baada ya ushindi huo, Mwakinyo alisema hiyo ndio ilikuwa ndoto yake, aliomba apate matokeo hayo baada ya mpinzani wake kuonyesha dharau na kutamba yeye ni bondia wa kimataifa, huku baadhi ya mashabiki wa Mwakinyo wakishangilia na kumtaja Kiduku ambaye kwa muda mrefu anatamani kucheza na Mwakinyo, lakini bondia huyo namba moja nchini anamwekea ngumu. Mashabiki hao walisema kwa ngumi anazopigana Mwakinyo sasa Kiduku aanze kufuta wazo la kucheza naye, kwani atakalishwa mapema tu. Hata hivyo, kocha wa Kiduku Power Ilanda amesema tayari wamemuondoa bondia huyo kwenye mipango yao kwa kuwa hana nia ya pambano hilo, na sasa Kiduku anapigania uzani tofauti na ule wa Mwakinyo. Hata kwenye ubora Mwakinyo yuko juu kidunia. Moja ya kocha wa ngumi ambaye alikuwepo ukumbini siku ya jana alinukuliwa akisema Mwakinyo ni level nyingine, anacheza ngumi za akili, ana panchi zenye nguvu na anapokuwa ulingoni anajitoa kufa na kupona. Hapa nchini bado sijaona bondia wa kumpiga Hassan Mwakinyo. Bana, ni hilo ambalo tumeweza kusogezea mtazamaji wa Kidani Stars. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwa jina moja tu la Kidani Stars.